Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Nia Media, moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa ambayo inasema kwamba balozi wa nchi ya Marekani hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Donald J. Wright, akutana na kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na kusema kwamba upinzani imara ni afya ya demokrasia ya nchi. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba balozi wa nchi ya Marekani hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Donald J. Wright, amesema upinzani wa kisiasa ukiwa imara ni jambo jema kwa afya ya demokrasia ya nchi. Aidha, Mheshimiwa Donald J. Wright amesema kwamba, hapa namnukuu, ni jambo zuri kukutana na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe asubuhi ya leo na kusema kwamba upinzani mahiri wa kisiasa ni kitu kizuri kwa afya ya demokrasia ya nchi, na demokrasia yenye afya inaruhusu maoni tofauti tofauti ya watu. Ninaendelea kufanya kazi na wadau wote ili kupanua ushirika wa kisiasa. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Balozi Donald J. Wright ameyasema hayo leo Aprili 11 mwaka 2022 baada ya kukutana na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media, lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.